Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba.
Mimi mume wangu alitekwa toka mwaka 2021 mpaka leo akiwa baraza la ardhi la kata la Mongolo akifuatilia suluhu yake ya ardhi baina yake na mmiliki wa shule za Kwema, yani anaitwa Matayo. Toka 2021 tarehe 7 Disemba mpaka leo hatujafanikiwa kufahamu ndugu yetu ni wapi alipo, na tunafuatilia kila sehemu, tunafukuzwa ofisi, tukienda hatusikilizwi. Naomba unisaidie.
Pole kwanza.
Kesi yetu inafahamika pote mpaka kwa mkuu wa mkoa tushafika, na katibu wake namuona hapa Kamoga anaifahamu hiyo kesi.
Haya, Kamoga, chukua microphone tuambie majibu yako wapi.
Kama anavyosema ni kweli, kesi yake ililetwa kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, kipindi kile alikuwa ni Sophia Mjema, akalifikisha kwa kamanda wa polisi wa mkoa ambaye mpaka sasa hivi bado wanaendelea na upelelezi.
Mheshimiwa, pia katika kesi hiyo tulibahatika kupata simu. RPC alitupigia simu kutoka mkoani tukaenda kwa ajili ya kuitambua simu ya mtu wetu aliyetekwa. Tulifika kweli ofisi ya RPC mkoa wa Shinyanga, tulitambua simu ile ni kweli ilikuwa ni ya mume wangu, lakini simu ile mheshimiwa haikuwa na maelezo yoyote. Tuliambiwa imeokotwa na watoto wa shule. Mpaka sasa hivi hatufahamu hatima ya hilo tukio.
Alafu hilo eneo bado analo yeye
Hilo eneo mpaka sasa mtuhumiwa ambaye tunamtuhumu alivyomteka mume wangu mwaka 2021 alifungua kiwanda, alijenga kiwanda, aliendeleza kufungua kiwanda na mpaka sasa wanazalisha unga katika kiwanda kile
kwenye eneo la mume wako.
kwenye eneo la mume wangu mheshimiwa.
Sasa ardhi hairudi na mume amepotea, na yule mtu anayeshtakiwa ambaye hana hiyo haki kajenga kwenye hilo eneo, alafu nyinyi mmekaa kimya tu serikali.
Na mume amepotea, amejenga mheshimiwa, na kiwanda kinaendelea.
Hii sio sawa. Labda mkuu wa mkoa asogea pale tupe maelezo tofauti, labda tuelewe tu, lakini sio jambo zuri.
Mheshimiwa Mwenezi, swala hili linashughulikiwa na kamanda wa polisi mkoa.
Kamanda wa polisi mkoa, naomba uje utupe majibu. Yaani sisi maskini tunakosa gani jamani? Mbona mnatuonea?
Mheshimiwa Mwenezi, ninaikumbuka hiyo ishu ya huyo mtu aliyepotea wakiwa katika baraza kata. Jeshi la polisi tulifungua kesi na kesi ile tukaipeleka NPS kwa mwanasheria. Wakati chaji imetoka, huyu Kwema akalalamika kwenye mamlaka kubwa zaidi kwa Mheshimiwa DPP. Kwa hiyo jalada lile limekwenda kwa Mheshimiwa DPP.
Ni namna gani mpaka sasa hivi?
Kwa kumbukumbu zangu lina zaidi ya miezi 3. Miaka 3 ni kweli tangu mtu amepotea.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru.